Makubwa. Kwa hiyo umeona bora utoke ndani uje ukae hapo, si ndio? Mwanaume ujitambui wewe. Sinaongea na wewe, mbona unijibu? Kwa hiyo hapa ndo kazini. Sio unatumbulia tu macho utasema unashangaa watu barabarani kule. Alafu unajiita mume. Mume utakuwa wewe.
Sasa mke wangu, unataka niende kazini wapi wakati unajua kazi mimi nimefukuzwa, sina kazi.
Eti kazi nimefukuzwa. Sasa kama wewe kazi umefukuzwa, unaniambia mimi nisaidie nini? Si ukafanye kazi yoyote, hata zege kamwage, kaokote makopo pia ni kazi.
Mke wangu, badala ya wewe kuwa faraja ya kunifariji mimi kuhusu changamoto ninazopitia sasa hivi, wewe ndio unakuwa tena mwiba wa kunichoma mimi kweli?
Kwa changamoto zipi? Kwa changamoto zipi Kacha? Umalaya wako ndio ulikufanya uachishwe kazi.
Mke wangu, wewe uliapa utanipenda mimi katika shida na raha. Kumbe ulikuwa unanipenda katika raha tu.
Mimi nitakupenda wewe katika niliapa nitakupenda kwenye raha tu, shida mimi hapana.
Ha.
He, hi, ho, hu.
Ha.
Sifanyi kazi hiyo, katafuta hela bwana. Kama uwezi, yani kwanza wewe ungekuwa kule kwetu Arusha. Saizi wewe mboga tayari.
Unanitukana?
Sikutukana nakupa ukweli. Unakaa hapo mwanaume suruali tu. Niangalie hivyo. Sasa bora niende nitoke tu mwenyewe mwanamke nipambane nikuletee hela. Wanaume wenzako wakuletee hela.
Aya, asante, nimekuelewa. Mimi wacha niondoke.
Asante pia. Katafuta hela bwana. Nenda bwana katafuta hela ulete hapa. Wewe. Naomba ukiondoka urudi hapa na hela ya matumizi. Mimi sio mwanamke mjinga.
Ndugu yangu Kacha. Vipi? Mbona sikuelewi kwa siku ya leo? Kwema huko nyumbani kweli? Unajua unanitisha. Sijakuzoea kabisa kwa hali hiyo. Yaani mimi nimezoea kuanzia kule unakuja, wewe tule nao inakuwaje? Vipi shwari? Yaani ile vibe lako la kutosha, lakini nashangaa sasa hivi umekuwa kinyonge kiasi hicho vipi?
Esha.
Esha.
Shemeji yako Esha.
Kafanya nini tena?
Ah, imekuwa changamoto sana. Yaani imekuwa changamoto sana. Kuna huu msemo wanasema kosea vyote ila usikosee kuoa. Huu msemo ni sahihi kabisa.
Una maana gani? Mbona sijakuelewa?
Yaani Esha kanitukana, kaninyanyasa. Yaani kaniambia maneno magumu kuliko unavyofikiria wewe.
Esha huyu shemeji yangu ninayemjua mimi.
Huyo huyo.
Mpole, mtaratibu, mwenye nidhamu, namuona kabisa kwa nje jinsi muonekano wake ulivyo. Leo hii anafikia tu kwa kufanyia hivyo rafiki yangu.
Anachodai yeye, ananilaumu kwamba kwa nini mimi eti sina kazi. Utadhani kwamba mimi eti niliamua kwamba ile kazi nifanyaje, yani niache makusudi. Wakati mimi kazi nimefukuzwa, na tena nimefukuzwa bila kosa. Badala ya yeye awe faraja wa kunifariji mimi katika kipindi hichi kigumu, yeye ndo amekuwa mwiba ambao unachoma kwenye kidonda changu.
Okay. Kweli. Ndio maana kuna misemo inasema kwamba filisika ujue tabia ya mkeo. Yaani wewe mwanaume ukiwa katika juu ya mawe, tabia ya mkeo ndio utaiona dhahiri shahiri. Kama kweli huyu kweli ana mapenzi ya dhati au anakupenda tu kwa sababu uko katika nafasi nzuri. Ukifilisika kama hivyo, majalala kapuku, yeye ndo anaonesha makucha yake. Ah! Okay, poa. Mimi niseme kitu kimoja.
Kwamba mimi rafiki yako nipo, sintokutupa. Sawa, tutakuwa pamoja, nitakupa faraja.
Kuna utofauti tule nao. Kuna utofauti kati ya mke na rafiki, kuna utofauti tule nao.
Nafahamu hilo, lakini mbona mkeo mwenyewe sasa ndo kashakuacha kama hivyo, kashakutenda kama hivyo, anakuelezea maneno magumu kama hivyo. Kuna faraja tena hapo? Hapo hakuna faraja ndugu yangu. Eh? Kwa hiyo mimi ninachokiona ndugu yangu, acha tu mimi na wewe kwa sababu ni rafiki yangu, tumetoka mbali, siwezi kukuacha ukipitia katika hali ngumu kama hiyo ndugu yangu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba kitu kimoja, kwamba usilie. Sawa? Haya ni mapito tu ndugu yangu. Machozi yako hayana faida yoyote kwa kipindi hiki. Kinachotakiwa kutafakari kitu gani tufanye. Wewe ni mwanamume, jikaze, tutafute suluhu ni nini.
Bwana, sawa. Mimi nimekuelewa. Mimi najua kuoa, sijui kuacha.
Ah, mimi sijali, sina hizo habari. Nataka talaka. Sasa nimechoka. Mbona unanitania? Kacha, sitaki. Kacha, nataka talaka yangu. Nimechoka na wewe. Siwezi kuvumilia mimi kukaa na njaa humu ndani. Nataka talaka yangu. Kacha, nataka talaka yangu.
Kwa hiyo mke wangu, unahisi ukiongea tu taratibu mimi siwezi kukuelewa mpaka upige kelele watu wote wasikie?
Taratibu gani ambayo naitaka wewe? Ungetaka utaratibu, ungeandika ndani, ukanipa talaka yangu, nikesha changu ningeondoka kwetu. Usingesikia kelele zangu kwako.
Mke wangu, ina maana unasahau kabisa kwamba mimi nilikuwa nakuhudumia vizuri, unapata kila unachokitaka. Kumbe wewe ulikuwa unanipenda mimi kipindi cha furaha. Mbona kipindi kile ambacho mimi nina kazi yangu ulikuwa hulalamiki kama hivi?
Ulishasema nilikupenda kipindi kile. Kwa furaha gani ambayo ulinipa mimi? Kacha, nataka talaka yangu, sitaki maneno mengi. Nipe talaka yangu, utosikia kelele zangu. Niondoke kwetu, malaya wako wengi tu wa kukaa nao humu ndani.
Vitendo hivi unavyovifanya sasa hivi, ingekuwa unavifanya kipindi niko vizuri ingekuwa sawa. Kwa sababu umeniona tu eti mimi sina kazi ndo kipindi hiki unaamua wewe kuwa hivi kweli? Ama
Vizuri hivyo nataka wewe vizuri gani Kacha? Vizuri gani ambapo nataka wewe?
unifariji katika kipindi hichi kigumu ni
Nikufariji kwa kipi mimi Kacha? Nishakwambia nataka talaka yangu. Mke na mume, mimi na wewe basi, sitaki. Kwa nini unaning'ang'ania mimi Kacha? Kwani mwanamke niko peke yangu? Si wanawake wako wengi barabarani? Eh? Kwani ni mimi tu peke yangu? Naomba talaka yangu niondoke zangu kwetu.
Okay, nisikilize sasa. Sikuachi na sitokuacha. Mimi nilikupenda na kupenda na nitazidi kukupenda. Sikuachi.
Nilikupenda, sasa hivi sikupendi na sitokupenda, na talaka utanipa, shakwambia.
Yesu usinitibue.
Bwana, nataka talaka yangu niondoke Kacha. Unaenda wapi? Unaenda wapi Kacha? Niandike talaka yangu mimi niondoke.
Okay, sikuachi, nilikupenda na kupenda na nitazidi kukupenda. Siwe
Nilikupenda lakini kwa sasa sikupendi na sitokupenda Kacha. Nataka talaka yangu bwana. Mbona lazimisha lakini?
unaweza kuongea sana eh?
Kacha, nenda. Nasema nenda. Nenda, lakini ukirudi hapa papika baridi mpaka talaka yangu. Naleta mimi mwaki. Yaani Kacha wewe. Najuta kulala na mwanaume kama yule jamani. Hata sijui ilikuwaje yani. Lakini mwanaume jamani.
Ndugu yangu Kacha, mimi bwana, kwa sasa hivi mimi na mpango wa kuondoka, maana hapa mjini sisi tunawekeza ujanja wetu wote uko shamba. Yaani maana yake ni kwamba ikifika muda mimi napaswa niende shamba. Nimetumatuma pesa, lakini sasa hivi natakiwa nifuatilie mwenyewe ana kwa ana kwa kila kinachoendelea. Sasa Mimi sina cha kukusaidia kwa sasa hivi. Mimi nikuage na kuaga ili nielekee zangu.
Ah, sawa, hata kama unasafiri mimi naomba kitu kimoja. Unisaidie japo mawazo. Nifanyeje ili niweze kujikwamua katika kipindi hichi kigumu nilicho nacho?
Okay, anyway. Kwanza kabisa mtegemee Mungu. Naamini hatakutupa. Mimi naondoka, Mungu yupo, atakulinda zaidi. Lakini jambo la pili, jichanganye. Sawa eh? Wewe sasa hivi rafiki yako awe kazi. Kazi yoyote itakayotokea, yani wewe jichanganye humo, ingia humo. Kazi yoyote, si kumwaga zege, si kuchimba mitaro, si kufanyaje, kuzibua vyoo. Yani wewe ingia kila sekta panapopatikana riziki, na wewe ingia humo. Kupitia humo hata mawazo yale yatakuwa kidogo yanapungua. Kuwazawaza kero za nyumbani utakuwa kidogo angalau utapumzika kuliko kukaa hivi hivi. Kumbuka, kufanya kazi sio kazi, kutafuta kazi ni kazi zaidi. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi wewe ingia kwenye nyanja zote zinazopatikana riziki. Huo ndio ushauri wangu kwako, utakusaidia.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa na nashukuru. Sina cha kuzungumza. Mimi nakutakia kila laheri na mimi nipo. Ngoja nirudi tena huko nyumbani, maana kila siku hizi wimbo ndo ule ule, maneno ndo yale yale, matusi ndo yale yale, yani kiasi kwamba mpaka
Mpaka kichefuchefu.
Na wewe unaondoka. Ngoja tuangalie hili jahazi wapi litakako kwenda au litakapofika, maana lishakumbwa na upepo. Kwa hiyo tuangalie upepo utalifikisha wapi hili jahazi. Mimi nakutakia kila laheri, wewe nenda, utakaporudi utatukuta.
Bana sawa. Mimi niko na wewe pamoja ndugu yangu, hata kwenye simu tutakuwa tunawasiliana, tunachangiana mawazo. Wala usijali.
Sawa sawa.
Yaani wasee. Sio unalia tu njia nzima kila mtu anakushangaa.
Jamani, sasa hizi jamani.
Salama kaka.
Vipi kulikoni? Mbona huyu analia? Kulikoni ndugu zangu?
Bwana, sisi bwana tunauguliwa. Huyu mtoto ana takriban wiki ya pili au ya tatu anaumwa. Sasa kusema kweli leo amezidiwa. Tushazunguka mahospitali kibao. Amepima vipimo vyote karibuni, anasema haoni tatizo. Sasa ikabidi tuende katika tiba mbadala, yaani waganga wa kienyeji. Lakini vile vile tumekwenda kule tumefanya matibabu, lakini bado mtoto hali ni ile ile. Kama unavyomuona mtoto yani amezidiwa leo. Sasa mama yake analia kutokana na hali ya mtoto jinsi ilivyo.
Sawa, sasa mimi kuna dawa fulani naifahamu, lakini ina masharti kidogo. Sijui kama mtaweza, naweza ikamsaidia.
Ina masharti gani brother tena?
Ni majani ya mti. Kwa hiyo ila masharti yake ni kwamba unapoenda kuyachuma lazima uwe na pesa, kwa maana kisha unaiacha pale kwenye ule mti. Kwa hiyo kama mna hela kidogo naweza nikawasaidia tukaangalia hapo kwenye hicho kichaka hapo, maisha yakaendelea.
Ni bei gani brother?
Ukiwa shilingi 10,000 au 5,000 inaweza inatosha. Kama unayo, hebu tujaribu kufanya hivyo ili tuangalie.
Kwa hiyo utaipata hapo.
Inawezekana tukaipata hapo kwenye hivyo vichaka hapo.
Blaza, hata kama unasema 5,000 mimi nakupa 10,000 kutokana na nini? Sisi tunauguliwa bwana. Kwa hiyo maana mimi nataka tu mtoto apate nafuu bwana.
Sawa sawa sawa.
Tushapoteza hela nyingi. Kwa hiyo hii sio kitu wewe.
Ndio ndio.
Tunakwamba tumsaidie.
Basi sawa, mimi nashukuru. Ngoja nisubirini hapa hapa. Ngoja kwanza nikayafate mara moja, maisha mengine yataendelea.
Ndio. Kwa hiyo tusubiri hapa hapa.
Nisubirini hapa hapa.
Sawa brother.
Ah, ngoja niingie hapo, naweza tukapata.
Sawa sawa.
Haya.
Mume wangu usiku kwanza. Hivi mkaka unamjua? Sasa kama tapeli, mtu umempela yote hiyo.
Mimi simjui mke wangu, lakini si umeona mwenyewe tumetoka huko tuko wenyewe, lakini kufika hapa nakutana naye. Ukiuguliwa unakuwa kama na wewe vile umechanganyikiwa. Na ndio maana wewe ulikuwa unalia na kwambia usilie. Sasa mtoto anauma na wewe unalia. Mtajadili lipi kuhusu mtoto?
Mume wangu nasikia uchungu yani.
Sasa sikiliza, kama ni kutudhulumu basi atudhulumu. Na kama atatuletea sawa, kwa sababu mpaka hapo tushapoteza hela nyingi hospitalini. Tumeenda kwa babu ule pale kashachukua hela nyingi tu, manufaa yote hamna. Si tumuombe tu Mungu kwamba bwana inawezekana ndio sababu ya kumpatia mtoto wetu nafuu. Kwa tumwachie yeye, Mungu mwenyewe ndo anajua. Anaweza akarudi au asirudi. Matapeli wengi ndio, lakini huwezi kujua. Unaona bwana, na siku zote wale ambao ni waharibifu wanaharibu wale ambao ni watu wazuri. Huyu hapa anakuja. Sasa unaona? Nasema labda ndio ameondoka moja kwa moja, lakini sio karudi.
Tuombe Mungu.
Ndio Mungu bwana. Ah, brother pole sana.
Ah, jamani asanteni.
Najua huko kuna upupu, kuna nyoka huko.
Ah, bwana ni kawaida. Bwana, bahati nzuri tumepata.
Umeipata?
Tumepata, nafikiri majani ni haya hapa.
Ndio brother.
Sasa kinachotakiwa kufanya mkifika nyumbani, haya mnayaweka kwenye maji.
Ndio. Ndio.
Mkishayaweka kwenye maji ya kuoga ambayo atakayomta, kisha mnamuogesha huyu mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo na sabuni au?
Hapana, bila sabuni, usimuogeshe na sabuni.
Na unajua madawa nyingine zina sharti yake. Unaweza kumuogesha mpaka kichwani afu ashangaa mtoto abichwa hilo huko au
Hapana, hapana, hii anaoga mwili mzima, aoge mwili mzima. Mnamuogesha tu mwili mzima.
aha.
Kwa hiyo atapona.
Mungu ndo muweza wa yote.
Mke wangu ukimuuza huyu atapona. Huyu naye namuomba Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu sote. Basi hii ni sababu tu aliyotoa huyu brother.
Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu huenda akapona.
Da.
Wote sisi tunatakiwa tuwe kwenye maombi ya kumwombea huyu kijana aweze kupata nafuu.
Basi inshallah brother.
Basi sawa, mimi niwatakieni kila laheri jamani.
Yaani brother, mimi nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Asante. Amina, amina.
Haya, kila jambo.
Ah, jamani mimi niwatakieni kila laheri jamani.
Haya, sasa nashukuru sana.
Haya.
Asante.
Esha. Esha. Ah, vipi hapa?
Uko kabisa.
Ah, Mungu mwema.
Naona unahangaika hangaika, kulikoni?
Ah, bana nimetoka hivi, nimekuja hapa nyumbani, simkuti mtu, njaa inauma, si unajua tena sisi wanaume.
Ni kweli. Sasa shemeji, nimekutana na mke wako kanituma nikwambie hivi, yeye kaondoka na usimtafute.
Wewe. Saa ngapi amekwambia hiyo?
Nimekutana naye pale bondeni anaondoka.
Anaweza kama amefika wapi?
Atakuwa kafika mbali maana ndo nimeacha nataka kupanda pikipiki hapo. Basi ndio hivyo shemeji, mimi naomba nikuache.
Sawa.
Nilidhulumu pesa ya mtu ili nikuletee wewe mke wangu, tena kwa uongo wa kujifanya mimi najua dawa hali ya kuwa sijui chochote. E Mungu, nisamehe katika dhambi hii. Sikufanya kwa kufurahia, na kwa kuwa aliyenifanya nidhulumu ameondoka, mimi Nairudisha pesa yake.